Tuna deal na mambo mbalimbali kama ilivyo kwamba Fountain Gate, the fountain of knowledge, wisdom and talents. We have different activities pale, different talents. Tuna kids soccer, tuna music club, tuna scouts, tuna ushu, tuna drama. Yes? Oh yeah. So ukifika pale Dar es Salaam mtoto wako tutamkuza kipaji, tutakuza kipaji chake, tutatambua kwamba huyu anafaa kipaji fulani. Hata kama yuko darasani tunampa mwongozo. Within just one week utaona mwalimu wa darasa, please naomba mwalimu wa ushu huyu anafaa kwako, mwalimu wa drums huyu wa kwako, mwalimu wa music, mwalimu wa soka huyu wa kwako. So tunakuza vipaji kwa sana, lakini zaidi tunajitahidi pia sana zaidi kukuza academics. So we do all those things pale Fountain Gate Sigara. Ukifika pale siku ya Ijumaa, yani utamkuta kila mtu amevaa yani hivyo, yani kulingana na department yake. So kama uko Dodoma, una ndugu yuko Dar es Salaam, please usisahau kumwambia more about Fountain Gate. Na kizuri zaidi tuna freedom ya nywele kwa wanafunzi, whereby wazazi wa siku hizi ni wazazi wa kisasa. Mtoto either ni first born au ni last born au ni mtoto yule wa kupata kwa baraka na bahati. If you know, you know, eh? Mtu anaenda mpaka South Africa kupata tu mtoto, anaenda Nairobi kupata mtoto. So watoto kama hao sisi tuna care yao ile special, akitaka dreads nyowe hivi, lakini zaidi tuna concentrate darasani pia. Anavyotaka maybe leo alale tunamlaza, akitaka acheze hivyo. So freedom ya mwanafunzi, ukiona una mzazi wa aina hiyo, design hiyo, wewe mlete tu Fountain Gate Sigara. So we are having plans next year. Tuna one. Oh yeah, thank you. This year tumeplan kitu kikubwa sana ni academics. Kusema kweli, hatujafanya vizuri kama alivyosema mkurugenzi, na ni deni kubwa kwangu mimi na staff nzima, lakini tumejipanga kisawa sawa. Mr. Wamara, jiandae. Tumejipanga. Tuna mabingwa. You know what they call bingwa? Naomba mabingwa msimame tafadhali. Kuna bingwa hii na bingwa mwingine Peter Pierre, where are you? Yes. Hao ni baadhi, lakini tuna timu kubwa, ni mabingwa, they call them bingwa. Kuna bingwa 1, bingwa 2. So tumejiandaa na timu nzima, tumeonyesha ushirikiano, tutaonyesha ushirikiano zaidi, tuone kwamba the top 5 tunaingia. Apart from academics, tumeandaa semina mbalimbali, semina ya malezi na makuzi. Siku hiyo kama utakuwa free, we just take ndege yako, njoo Dar es Salaam ukutane na malezi na makuzi ya walimu, wafanyakazi, wazazi na watoto. Huwezi kujua kwa nini uko hivyo. Huwezi kujua kwa nini wewe kila kiongozi anakusema wewe umekosea, wewe umekosea. Njoo tukufundishe kwa nini wewe ni wewe unakosea. Alafu tutakunyosha na utakuwa mfanyakazi mzuri. And then tutakuwa na school baraza, tutakuwa na sports day. This time tutakuwa na mashindano kabisa. Namalizia dakika 2 eh. Tutakuwa na mashindano, tuna houses. Number 1 house gani? Nyerere, nyingine Magufuli house, nyingine Mwinyi house, nyingine Kikwete house. So those are our houses na tumejiandaa kushindana kisawasawa. Na tutakuwa pale chuo kikuu au pale uwanja wa Taifa kama tutapata vibali vyote. Tutakuwa na study tours, hatutazitangaza kwa sasa, ambayo ni siri. Alafu tutakuwa na culture day ambayo itahusika na music, dance and drama, siku ya utamaduni, yani vitu vyakula vya asili. Tulifanya mwaka jana, due to demand wameiomba wazazi, kwa hiyo tunaenda kuiboresha zaidi, tunaweka na mashindano ya kuimba, kucheza ngoma na kufanya all those kind of things. Majaji watakuwepo wa kimataifa, wakina Diamond, wakina nani ndio watakuwa majaji wakuu. So usikose siku hiyo. Oh yeah. And then tuna siku nyingine muhimu for this year inaitwa Charity Day Save Mtoto Njiti. Charity Day ile ya kawaida Mama Foundation ya tarehe 3, lakini tutaunganisha, tutamatch Kuanzia Tabata nzima, Dar es Salaam nzima, Fountain Gate tunatembea, tuna save maisha ya mtoto njiti, alafu tunachangia na mfuko wa foundation ya kwetu. So siku hiyo tutatembea mabarabarani, dum, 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 come on, eh? Yeah, and then tutakuwa na kampuni mbalimbali watasponsor Mama Foundation, watasponsor watoto njiti, and then tutakuwa na shughuli nzima itakuwa nzuri. Then mwisho tutakuwa na graduations mbili ya nursery na primary, and then tutakuwa na get together party kwa ajili ya wazazi. Karibuni sana Sigara. Jamani, this is the best branch ever. Don't miss.